Watu wengi wanadhani elimu ya darasani ndiyo kila kitu. Wanadhani vyeti, GPA na shahada vitawapa mafanikio makubwa maishani. Lakini ukweli ni kwamba dunia imejaa watu wenye shahada lakini hawana utajiri. Siri iko hapa, katika kitabu maarufu duniani, Think and Grow Rich, cha Napoleon Hill. Anatupa siri hii kwenye chapter ya 4, Specialized Knowledge, maarifa maalum. Sio kujua kila kitu, bali ni kujua kitu fulani na kukitumia kwa makusudi. Napoleon Hill anasema, elimu ya jumla haiwezi kukuletea pesa, bali elimu iliyopangwa vizuri, inayolenga kusudi fulani, ndiyo huunda nguvu ya kweli. Leo nitakuonyesha tofauti kati ya maarifa ya jumla na maarifa maalum, mifano halisi ya watu wakubwa waliotumia siri hii na jinsi wewe unaweza kutumia kanuni hii kugeuza ndoto zako kuwa utajiri. Endelea kutazama. Kuna maarifa ya jumla unayojifunza shuleni, vitabuni, kwenye mitandao. Ni mazuri, lakini hayana nguvu kubwa kibiashara. Kisha kuna maarifa maalum, yale unayoyatumia kwa lengo fulani. Hapa ndipo siri ipo. Hill anasema, knowledge is only potential power until it is organized into definite plans of action. Tafsiri yake, maarifa ni nguvu ya uwezekano pekee mpaka yatakapopangwa na kuandaliwa kuwa mipango mahususi ya utekelezaji. Maana yake, kujua kitu pekee hakitoshi. Maarifa bila vitendo ni kama mbegu bila kupandwa. Nguvu ya maarifa inatokea pale unapoyaweka kwenye mpangilio na kuyatumia kwa hatua halisi. Watu wengi wana elimu kubwa au taarifa nyingi, lakini hawafanikiwi kwa sababu hawajui namna ya kuyageuza maarifa hayo kuwa mipango ya vitendo. Mfano, mtu anaweza kusoma vitabu 100 ya biashara, lakini kama hatumii maarifa hayo kufungua au kusimamia biashara, hayo maarifa yanabaki kuwa uwezekano tu, sio nguvu halisi. Ukweli muhimu: maarifa yaliyopangwa plus hatua thabiti ni nguvu ya kweli. Hill anasisitiza. Kuna kijana mmoja maskini kutoka Scotland. Jina lake Andrew Carnegie. Hakuwa na elimu kubwa ya darasani, hakusoma vyuo vya kifahari, lakini alikuwa na akili moja ya kipekee. Hakujaribu kujua kila kitu. Badala yake, alijua namna ya kuwaleta wataalamu bora na kuunganisha maarifa yao. Carnegie hakujua kutengeneza chuma mwenyewe, lakini alikusanya wahandisi, wabunifu na viongozi wa viwanda. Kisha akawaongoza kwa visheni yake kubwa. Ndiyo maana Napoleon Hill akasema, si lazima ujue kila kitu, bali ujue namna ya kuikusanya na kuitumia. Na hapo ndipo siri kubwa ilipokuwa. Maarifa maalum plus mfumo wa kuyatumia ndio utajiri wa kweli. Elon Musk hakusomea rocket science chuoni, lakini alitumia vitabu, mafunzo ya kitaalamu na timu ya wahandisi kupata maarifa maalum. Alipoanzisha SpaceX, watu walimcheka wakasema, haiwezekani mtu binafsi atengeneze rocket. Lakini Musk aliunganisha maarifa maalum ya wahandisi na visheni yake. Matokeo, SpaceX sasa inarudisha rocket ardhini na kupunguza gharama za safari za anga. Huu ndio mfano wa kutumia maarifa maalum kuunda kitu kilichokuwa haiwezekani. Hill anatupa njia moja kwa moja. Moja, soma vitabu na fanya kozi kwenye sekta yako. Maarifa maalum hayaanguki tu kutoka angani. Unayapata kwa kujifunza kwa makusudi. Ukisoma vitabu vya sekta yako, unapata mbinu zilizothibitishwa na uzoefu wa watu waliokutangulia. Kozi na mafunzo ya kitaalamu yanafupisha safari yako. Badala ya kutumia miaka 10 kugundua kitu mwenyewe, unaweza kukipata kwa wiki moja kupitia mwalimu au kozi. Mfano, kama unataka kuwa mtaalamu wa digital marketing, badala ya kujaribu peke yako, unasoma vitabu vya marketing na kuchukua kozi za Google Ads au Meta Ads. 2, tafuta mentor, mtu aliyewahi kufanikisha kile unachotaka. Mentor ni mtu aliye tayari ametembea njia unayotaka kupita.
Anakupa mwongozo, anakulinda usifanye makosa makubwa na anakuharakishia safari. Mentorship ni kama shortcut ya mafanikio, kwa sababu unajifunza kutokana na makosa ya mtu mwingine badala ya kufanya yako yote. Mfano, kama unataka kuanzisha mgahawa, mentor wako anaweza kuwa mtu mwenye mgahawa unaofanya vizuri. Atakushauri nini cha kuepuka na nini cha kuwekeza. 4. Jiunge na mastermind group, watu wanaojua zaidi yako. Napoleon Hill anasema nguvu ya kweli inatoka kwenye akili zinazoshirikiana. Mastermind group ni timu ndogo ya watu wenye malengo makubwa wanaokutana mara kwa mara kubadilishana maarifa na kusaidiana. Ukiwa peke yako, unafikiri kwa mtazamo mmoja. Ukiwa kwenye mastermind group, unapata mitazamo 5, 10 au zaidi na unajifunza mambo ambayo usingeyagundua mwenyewe. Mfano, Elon Musk hakujua kila kitu kuhusu rocket, lakini kwa kuunda timu ya mastermind group ya wahandisi bora, aliunda SpaceX. 4. Fanya vitendo. Jaribu, kosee, jifunze. Maarifa si yasipotumika hubaki vitabuni tu. Ukisubiri mpaka ujue kila kitu kabla hujaanza, hutoanza kamwe. Siri ni kuanza hatua ndogo, ujaribu, ukosee na ujifunze. Kila kosa linakuwa somo. Mfano, mtu anayejifunza kupika haitawezekana kwa vitabu pekee. Lazima apike, abebe sufuria, akosee chumvi, ndipo ajifunze. The accumulation of great fortunes calls for power, and power is acquired through highly organized and intelligently directed specialized knowledge. Maana yake, utajiri mkubwa unahitaji nguvu, na nguvu hiyo inakuja pale tu maarifa maalum yakipangwa na kuelekezwa kwa akili. Sasa, swali kwako. Ni maarifa maalum gani unayo? Je, ni upishi, biashara, uandishi, mziki, teknolojia? Chochote kile unachojua zaidi ya wengine, ukikiunganisha na mfumo, hiyo ndiyo tiketi yako ya mafanikio. Andika sasa hivi kwenye daftari lako. Maarifa gani unayo ambayo wengine wanahitaji? Unaweza ya kuyatumia kuunda biashara au mfumo. Ni nani unaweza kushirikiana naye kuongeza nguvu? Kumbuka, maarifa hayana thamani mpaka uyatumie. Maarifa maalum yakielekezwa kwa kusudi ndiyo siri ya nguvu na mali. Napoleon Hill anatuachia maneno haya ya kutuambia, specialized knowledge directed with purpose is the secret of power and wealth. Maarifa maalum yanapo